Bwana, umeona kile kitu ambacho kinaendelea kutrend eh?
Haya bwana, nimekiona bana. Kwanza ni kitu ambacho kiukweli mimi mwenyewe kimenifurahisha, lakini pia kama shabiki wa Harmonize yani nimeenjoy kwa kweli.
Ndio. Sawa, na sio wewe tu peke yako, lakini pia nimepita kwenye mitandao ya kijamii kuangalia comments za wadau ambazo baadaye hivi mtazamaji wetu tutakuja tumsogeze nazo.
Mm, mm, ndio. Mm,
The way ambavyo wameweza kufurahishwa kwa hichi ambacho kinaendelea na ambacho amekifanya mwanadada Kajala kupitia katika most especially kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye peji za udaku, na pengine huenda hii imeweza kuashiria hali nzuri au imeweza kuashiria matokeo mazuri kutoka kwa kile ambacho amekifanya Harmonize.
mm, mm. Ya, hii inaashiria naweza kusema ni hali nzuri kwa sababu juhudi sasa naona kama zinaelekea kuzaa matunda.
Ndio. Ndio.
Kuonekana unacheza nyimbo ya mtu sio kitu kidogo, ya ni kitu kikubwa sana na ni kitu kikubwa na ni improvement kubwa sana kwenye hususan kwenye hiki kipindi ambacho Harmonize anajaribu kumwomba msamaha mwanadada Kajala.
Sio kitu kidogo, alafu sasa mtu ni ex wako.
Alafu unakuja kuona mtu tena anacheza nyimbo yako ile ile ambayo umeweza kuitoa muda mfupi tu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo kwanza anakufuatilia, lakini pia kama ni anaonyesha kwamba yeye ni shabiki wako, lakini pia anaonyesha anakukubali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtego wa Harmonize nadhani sasa umekaribia kuteguka kwa sababu ya hiki kitu ambacho tumeweza kukiona.
Ndio. Umeweza kumtega eh? Sawa.
Mm.
Umeweza kunasa.
Mm.
Tuseme umenasa kile ambacho kilikuwa kimedhamiriwa.
Ndio.
Pengine watu wengi hawakutegemea kama hichi kitu kingeweza kufika au kuweza kutokea kwa ukaribu hivi, kutokana kwamba Kajala majibu yake ambayo alikuwa akiyatoa yalikuwa ni majibu ambayo yanaonyesha maybe yupo kwenye mahusiano mengine ya kimapenzi au hayuko tayari kuweza kurudisha moyo wake nyuma, kuweza kuruhusu lile penzi ambalo alikuwa nalo kati yake na Harmonize liweze kurudi kama awali.
Mm. Ndio. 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 Ya, majibu ni moja kati ya sababu ambazo kwanza mimi naweza kusema vimemchochea Harmonize kuweza kufight na kupambana zaidi kutaka penzi lake liweze kurudi kwa sababu yale majibu ya kimafumbo ambayo mwanadada Kajala amekuwa akiyatoa ndo hayo hayo amekuwa akimpa backup na nguvu kubwa Harmonize ya kufanya zaidi pale alipoishia.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeweza kuona alikuwa akipost caption, lakini baada ya post tu tunaona Harmonize amekuja na kitu kipya.
Ndio.
Utaona alikuwa ameleta macheni, alikuwa ameleta magari, ameleta mabango.
Ndio.
Vyote hivi ni kutokana na caption tu ambazo alikuwa anaziposti yeye.
Kajala za kuonekana kwamba ni captions za kumkatisha tamaa na vitu fulani kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kabla ya kufika mbali, Harmonize ameletewa mbuzi bwana.
Ya, aliletewa, tuliona siku ya jana kama sikosei.
Ilikuwa ni jana hiyo.
Moja kati ya mashabiki zake nadhani sio alisa.
Shabiki ametokea Momba huko.
Ya. Kwa hiyo
Alafu ni kabla hajaweza kwenda mbali, niangalia kidogo ni kama ana umri mkubwa hivi, yani sio kwamba kusema kwamba ni vijana na nini.
mm, mm.
Inaonyesha kwamba mziki wa Harmonize umekuwa unagusa pande nyingi eh.
Ya ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba katika uandishi tu kwa sasa hivi kwa Tanzania kidogo Harmonize anajitahidi na anaongoza kwa kweli, tunaweza kusema anaandika vitu ambavyo ni vyenye maana na anaimba vitu ambavyo vina maana.
Ndio. Ndio. Anaandika sana.
Kwa hiyo hii ni sababu kubwa sana ambayo inamfanya ajichukulie mashabiki katika rika zote.
Ndio. Pande tofauti tofauti.
Mm,
Jana nilikuwa nipo na chambua hapa.
mm,
Nilisema kwamba mziki wa Harmonize umegawanyika katika sehemu kuu tatu na penyewe unafiti sehemu hizo zote tatu unafiti.
ndio, ndio,
Sehemu ya kwanza ni kwenye nyimbo za kuburudisha, yani kuchukua nyimbo kama Mangdakio, ukachukua nyimbo kama Teacher, ukachukua nyimbo kama Sandakalawe, kwa kuburudisha kwa kweli hazijambo eh.
mm, ndio, kabisa.
Lakini pia kuna nyimbo za mapenzi.
Mm,
Ukija mfano nyimbo kama nyimbo nyingi kama All Night ile na Angela, ukaja nyimbo kama Mtaje, amekuwa pia anafiti.
mtaje. Mm, yeah.
Lakini kuna nyimbo pia za kuelimisha, ngoma kama Dunia, ngoma kama Matatizo, ngoma kama Atarudi, ngoma kama Sina.
Mm, mm.
Pia ni ngoma ambazo zimekuwa zinaelimisha. Naona Harmonize sehemu zote hizo tatu anafiti.
Ya, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye kwanza yuko focused na mambo yake na amejipambanua kila sehemu atakapoimba na anahitaji kuacha funzo kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Harmonize kwa kweli kwa sasa ni mwandishi mzuri, ndio maana amejinyakulia mashabiki ambao kiukweli wanatoka katika rika tofauti tofauti. Ungeweza kusema kwamba yule aliyemweza kumletea mbuzi jana ni mtu ambaye ni mtu wa makamo kwanza na umri umeenda, lakini still bado anamfuatilia Harmonize.
Ndio. Umri kama umeenda hivi.
Kwa hiyo unaweza ukapata kitu cha kujiuliza hapa kwamba kuna nini Lakini yote uandishi tu ni mzuri na kuimba kiukweli kwa sasa hivi Harmonize anajua ya.
Hii inaonyesha kwamba the way ambavyo anakuwa anawakilisha zile ideas zake kupitia njia ya muziki, amekuwa anaziwakilisha kwenye njia ambayo ni bora na ni zaidi, ni bora na yenye kueleweka kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hichi ambacho amekifanya Kajala, nimejaribu kupita kwenye peji moja, mashabiki wengi wanafurahi, mashabiki wa Harmonize wanafurahishwa na hichi ambacho kimetokea. Kuna shabiki mmoja anasema sasa hivi anaweza akapumua sasa. Yaani ina maana alikuwa hapumui.
Ya, hii ni love tu kwanza, yani inatafsiri upendo ambao uko kati ya mashabiki wake Harmonize pamoja na yani kati ya Harmonize na mashabiki zake.
Ndio. Ndio. Lakini pia wanavyopenda ile kapo yake na Kajala.
Ya ndio, lakini pia kama ambavyo wamesema wanapenda ile kapo na Kajala, na watu wengi wanataka kuona ile kapo ikiweza kurejea, hususan mashabiki.
Ndio.
Ndio wamekuwa watu wa kwanza na mstari wa mbele kila ambacho Harmonize anakifanya cha kumplease Kajala, wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kuruka na kwenda kwenye page ya mwanadada Kajala na kusema msamee, msamee, msamee.
Msamee jeshi ili iweze kuwa kama zamani na vitu fulani kama hizo.
Ya, kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu au kuna nguvu ya mashabiki pia kwenye masuala kama haya.
Ndio.
Especially kama mtu unakubalika kama ambavyo Harmonize anakubalika.
Anakubalika.
Kwa hiyo anapata wasaa mzuri au anapata njia rahisi kabisa ya kuweza kufikisha maombi yake ya msamaha kwa muhusika.
Ndio.
Ila pia tu sio mashabiki kama ambavyo tumeweza kuona, lakini pia kuna watu wakubwa ya
Watu wakubwa pia wenye majina yao most especially kwenye tasnia wamekuwa wakifanya hivyo.
ndio na ya na wao tumeona wakiwa wanatamani sana hii couple iweze kurudi, na kuna wengine walienda mbali zaidi na kuweza kuahidi kwamba watawasimamia kwa chochote kile ambacho kita happen kama watafanikisha kurudi katika mahusiano yale ambayo walikuwa mwanzoni.
Ndio, huyu ni mtu mzima Majizo. Majizo alisema atashiriki kikamilifu, lakini tuliona Mwijaku pia, tumeona Stan Bakora, moja kati ya waigizaji wakubwa wachekeshaji, lakini pia mwanadada Miriam Odemba kabla jogoo hajawika alikuwa pia ni mtu ambaye anawiwa kuona lile penzi linaweza kurudi kama awali.
Ndio. Yeah, kabisa.
Pengine hii inaonekana kwamba ni couple moja ambayo kila mtu anategemea kwamba itakuwa strong na vitu fulani kaa hizo, na wengi wamependezwa na Harmonize kujutia makosa yake.
Yeah, kwa sasa unaweza kuona kwamba Kajala ni mtu ambaye kwanza ni mwanamke ambaye kwanza anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye ni mwenye misimamo sana.
Ndio. Ndio.
Angekuwa mtu mwingine tayari angekuwa ameshaweza kurudi kulingana na vitu ambavyo Harmonize tu kwanza ameweza kuvifanya.
Ndio.
Lakini kwa Kajala imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye misimamo, ni mtu mzima, ni mtu anayejitambua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na ukilinganisha Harmonize pamoja na Kajala utaona gap la umri ambalo wametofautiana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sana.
Wametofautiana parefu, amemzidi takriban miaka 14 hivi.
Kwa hiyo hiki anachokifanya Kajala kwake yeye ni sahihi, lakini pia akinatoa funzo kwa watu wengine ambao wakipewa nafasi wanazitumia zile nafasi kwa ajili ya kuwaumiza watu wao pamoja na familia zao kiujumla.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anachokifanya tu Kajala au wanachokifanya wawili hao kukubaliana au kutokukubaliana,
Ndio. Pengine inakuwa kama funzo kwa watu wengine pia, most especially ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi au ambao wapo kwenye ndoa au ambao wanatarajia kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi au katika ndoa.
ndio ya kuingia katika ndoa ya kabisa.
Bana, why you got to know, we got no more words to say, but I can say thank you. Mimi naitwa Elvis, kama tukana maana yako tutadropsha kwenye comment section, niko na mwenzangu.
Mimi naitwa Bello hapa.
Sign out.